James Sheka bwana, tunakaribia dakika 60 pale mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Ulikuwa una maoni yako unasema kwamba mechi imekuwa
Mechi imepoa. Mechi imepoa na mechi inaboa kuitazama kwa sababu namna ambavyo Singida ume approach mechi toka mwanzoni na Yanga ambavyo wanapush, lakini nilitegemea Singida ule upinzani wao ambao wanautoa kwa mechi hizi kubwa za Simba na Yanga ungeendelea pia na leo, lakini imekuwa tofauti kabisa. Picha linaanza wachezaji saba kikosi cha kwanza ambao walikupa matokeo kwenye mechi ngumu ya JKT Tanzania. Unaelewa vizuri? Mechi ngumu ambayo JKT Tanzania nyumbani kwao pale kwenye uwanja wao hawajawahi kupoteza mchezo hata huu.
Moja.
Ndio kwa mara ya kwanza. Jonathan Sowah toka Medeama pale nchini Ghana anapeleka msiba, wanapata ushindi Singida Black Star, lakini hii leo hajaanza. Anakuja kumuingiza baada ya kipindi cha pili and Kofi kipindi cha pili tayari wamesharuhusu magoli mawili. Unategemea nini? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mechi kwa mazingira yao tu moja kwa moja inaboa kuitazama kwa sababu imepoa, Singida hawapush kabisa.
Sio kwamba ameingia kwenye mfumo. Miloud anaijua Singida, amefundisha japo hakuiongoza kwenye mashindano, na sio kinachoendelea kwamba ni kwamba Singida wameingia kwenye mfumo wa Yanga ndio maana wanashindwa kutengeneza nafasi na kufunga.
Yanga kweli ni wazuri, sikatai, lakini kuna mazingira ambayo ukiangalia kwa wapinzani kidogo yanakatisha tamaa. Yaani simaanishi kwamba labda nataka sana washinde Singida, aliye bora ashinde, lakini kuna mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine ukiyatazama unabaki unashangaa. Hawatoi upinzani mpaka sasa hivi hawana shoot, wana shuti moja tu ambalo limeweza kulenga lango. Sasa hivi dakika ya 60 nenda ya 60 nenda ya 61. Kwa hiyo for me nafikiri ligi yetu bado tuna kazi kubwa kufanya kwenye engo ya kwamba upambanaji uwanjani, wachezaji hawajitoi kiasi kikubwa, na ndio maana ukitazama magoli ya kufunga kwa timu ni machache kuliko magoli ya kuruhusu.
Kwenye engo gani?
Kwa hiyo kwa ukiangalia kwangu mimi nilishia kufanya interview moja na wakala kutoka Kongo, akasema ligi ya Tanzania ni very famous barani Afrika, lakini sio ligi bora. Hiyo ni kauli ambayo inabidi uifikirie kwa mapana ili uweze kuielewa kwamba ni ligi maarufu lakini sio ligi bora. Akimaanisha kwamba hii ni ligi ya kawaida kwa maana in terms of technicality uwanjani, mambo ya mbinu, sijui mambo ya kiufundi uwanjani, wachezaji wetu asilimia kubwa hawana ule ubora mkubwa sana ukifananisha mataifa mengine kama Uganda, Kongo na kadhalika. Kwa hiyo bado tuna safari kubwa ya kufanya.
Swali lingine, ina maana kwa hao wachezaji 12 wa kigeni ambao wanaruhusiwa kwenye ligi yetu, tumekuwa bado tunafeli kwenye machaguo kwamba kupata wale wenye ubora, kutokana na hicho ambacho umetoka ukisema kwamba ligi yetu ni maarufu lakini sio bora, lakini tuna nafasi za wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo inamaanisha wale 12 tunaoleta pia ni bado wana ubora wa kawaida.
Mpira ni biashara. Na maanisha kwamba hata wachezaji ambao wananunuliwa kuja Tanzania kutoka mataifa mengine wana mawakala wao ambao wanafanya nao biashara. Unaelewa? Na nafikiri unamkumbuka Jorge Mendes wakina marehemu Raiola kama unamkumbuka wakala. Yaani ni watu ambao mawakala wanapiganisha biashara. Bwana, mchezaji wangu yuko Yanga, yuko Singida, bado miezi 6 kumaliza mkataba, lakini timu yake bado hajazungumza naye. Ninyi uko vipi? Watu wanatumia watu, biashara inakuwa, watu wanajikuta wanaingia kwenye ile mtego wa kununua mchezaji ambaye ana performance ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ukiangalia, ndio maana ligi yetu ukiangalia Simba, Yanga, wachezaji wake binafsi wapo wazuri, lakini pia hata wale ambao sio wazuri wenye quality ya kawaida, hata wachezaji wetu wa ndani wanaweza kuwabiti, wapo wengi sana. Nenda Singida wapo, nenda KMC wapo wachezaji wa kigeni ambao wana performance mbovu kabisa, nenda Namungo wapo wachezaji wengi. Kwa hiyo licha ya hivyo wachezaji wa kigeni kuna namna wamefanya ligi yetu changamke, lakini bado.
Sawa bwana James Sheka.